Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification.
Taj Mahal. Taj Mahal ni neno kutoka Kiajemi pamoja na Kiarabu lenye maana ya taji ya majumba. Ni jengo lililojengwa na mawe yenye rangi nyeupe katika ukingo wa mto wa Yamuna katika mji wa India wa Agra. Hii imejengwa kuanzia mwaka 1631 mpaka mwaka 1653 na mfalme wa kipindi hicho aliyekuwa anaitwa Mughal Kaisar Shah Jahan, katika kuazimisha kumbukumbu ya mke wake mpendwa aliyekuwa anaitwa Mumtaz Mahal. Inakadiriwa kuwa ilitumia rupii za Kihindi milioni 32 ambayo mpaka mwaka 2017 rupii hizo zilikuwa na thamani ya dola milioni 827 za Kimarekani. Mradi wa ujenzi wa jengo hili uliajiri takriban mafundi 20,000. Taj Mahal hutembelewa na watalii takriban milioni 3 kila mwaka. Na tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2007 ndo ilipotajwa kuwa miongoni mwa maajabu kubwa 7 ya dunia. Chichen Itza ilijengwa mwaka 400 AD na iko kaskazini mwa peninsula Yucatan inayoitwa Mexico sasa hivi. Ina umri wa miaka 1500 na iko kilomita 75 kutoka Merida. Inasemekana kuwa ni sehemu kuu ya kikanda kwa sherehe tofauti. Katika siku za awali ilikuwa ikiongozwa na makuhani. Chichen Itza ina muunganiko wa maneno mawili, yani Chichen ikimaanisha katika kinywa cha kisima na Itza ni neno inayomaanisha kabila la Itza. Machu Picchu iko Peru. Ilijengwa mwaka 1450 mpaka mwaka 1460 na kutelekezwa karne moja baadaye baada ya uvamizi wa Hispania na baadaye kuja kumaliziwa mwaka 1572. Ipo kilomita 80 kaskazini magharibi mwa Cusco. Mji huo pia huitwa mji uliopotea wa Incas. Machu Picchu ilitangazwa kuwa uwanja wa urithi wa dunia wa UNESCO mnamo mwaka 1983. Mwaka 2007 ilichaguliwa kuwa mojawapo ya maajabu mapya 7 ya dunia katika uchaguzi wa mtandao duniani kote. Petra ni mji wa kiolojia wa Jordan ambao unajulikana kwa usanifu wake wa mwamba na mfumo wa maji. Jina lingine la Petra ni mji wa Rozi kwa sababu ya rangi ya jiwe ambalo limefunikwa. Imejengwa mwaka 312 kabla ya Kristo. Ipo juu ya mteremko wa Jebel al-Mazba katika bonde la mlima ambao huunda pande ya mashariki ya Araba, bonde kubwa linaloendesha kutoka bahari ya Kufu hadi Guba la Akaba. Petra ndo kivutio kikubwa cha utalii zaidi cha Jordan na hutembelewa na watalii zaidi ya 500,000 kila mwaka. Colosseum ni ukumbi ulioko mashariki mwa jukwaa la Kirumi. Ni ujenzi ulioanza chini ya Mfalme Vespasian mwaka 72 AD mpaka mwaka 80 AD na kuja kumaliziwa na mlisi wake aliyekuwa anaitwa Titus, na ulifanyiwa marekebisho ya ziada mwaka 81 mpaka mwaka 96 AD. Ukumbi huu unaweza kuingiza watazamaji kati ya 50,000 mpaka 80,000. Ukumbi huu ulijengwa kwa ajili ya burudani, lakini baadaye ulitumika kama kota za dini, nyumba za kuishi pamoja na vibanda. Pamoja na sehemu kubwa ya ukumbi huo kuharibiwa na tetemeko la ardhi pamoja na wezi wa mawe, bado ndo kivutio kinachoongoza Roma. Great Wall of China ndio ukuta mkubwa kuliko kuta zote duniani wenye urefu wa kilomita 21,196. Ukuta huo ulijengwa kwa mawe, matofali, ardhi iliyopondwapondwa, kuni na vifaa vingine vingi. Ulijengwa kulinda mipaka ya China dhidi ya mashambulizi ya uvamizi wa makundi mbalimbali ya wahamiaji wa Steppe Russian ambao ndio walikuwa maadui wakubwa wa China. Kuta zote zilijengwa mapema karne ya 7 kabla ya Kristo Kuta hizo zilijiunga na kuwa kuta kubwa zaidi zenye nguvu na zinazojulikana kwa pamoja kama Great Wall. Ukuta huu ulijengwa na Qin Shi Huang, mfalme wa kwanza wa China. Ukuta huu ni mpana ambao unatosha gari kupita juu yake. Ukuta huu ndo kivutio kikubwa zaidi nchini China na hutembelewa na watu zaidi ya milioni 10 kila mwaka. Piramidi kuu ya Giza iliyoko umbali wa kilomita 16 kusini magharibi mwa jiji la Cairo, Misri. Ilijengwa kama eneo la kaburi la Farao Khufu, mfalme wa Misri miaka 26 kabla ya Kristo. Piramidi hiyo ina urefu wa futi 481 ikiwa ndiyo kubwa zaidi kuwahi kujengwa na jengo refu zaidi duniani katika karne ya 19. Imedumu kwa miaka zaidi ya 4500, ndiyo pekee iliyosalia katika maajabu saba ya ulimwengu wa kale. Piramidi hii imewastaajabisha wengi kwa ukubwa na umaridadi wake. Inawashangaza mpaka wajenzi wa leo, ikizingatiwa pia wajenzi wa kale walitumia vifaa kama shaba na shaba nyekundu kwa ujenzi. Inasemekana kuwa mradi huu ulichukua takriban miaka 30 hadi kukamilika kwake. Miaka 10 ilikuwa ya maandalizi na miaka 20 ndio ilikuwa ya ujenzi. Piramidi hiyo iko katika mwamba tambalale ulio katika kingo ya magharibi ya mto Naili kaskazini mwa Misri. Jengo hilo limejengwa kwa mawe milioni 2.3, mawe mazito na makubwa zaidi, kila moja likiwa na uzito wa tani 2.5, huku kubwa zaidi likiwa na tani 15. Kwa mengine mengi usisahau kusubscribe, kuturn on notification na kucomment.